Hiyo. Na tukielekea kwa taarifa ambayo nilikuwa nimegusia hapo awali ya naibu rais ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i hii leo amesema kwa ulinzi wa naibu rais William Ruto ni wa hali ya juu zaidi ukilinganishwa na ule wa manaibu rais wa hapo awali. Aliongeza kuwa Ruto alipewa maafisa 5 wa GSU na maafisa 6 wa idara ya DCI. Haya yanajiri baada ya waziri Matiang'i kufika mbele ya kamati ya bunge kujibu maswala kuhusiana na kubadilishwa kwa maafisa wa ulinzi wa naibu rais William Ruto. Waris Kimathi ana taarifa hiyo kwa kina.
Waziri Matiang'i ameieleza kamati ya bunge kuwa ulinzi wa naibu rais William Ruto haukupunguzwa na kuwa Ruto amepewa maafisa 254 wa kumlinda ikiwemo 74 wa kitengo cha ulinzi wa rais cha Presidential Escort. Katika kikao hicho kinachoendelea mbashara huko bungeni, Matiang'i amekanusha madai kuwa ulinzi wa Ruto ulipunguzwa, akisema ulifanyiwa mabadiliko tu wala kupunguzwa popote. Matiang'i amesema Ruto ndiye naibu rais mwenye ulinzi wa juu zaidi katika historia ya manaibu wa rais nchini. Siku ya Alhamisi, maafisa spesheli wa kitengo cha GSU waliokuwa wameshika doria nyumbani kwake naibu rais huko Karen, Nairobi na huko Sugoi waliamrishwa kuondoka na badala yake wakatumwa wale wa kitengo cha Administration Police AP. Mabadiliko hayo yalipunguza idadi ya walinzi wa Ruto huko Karen kutoka 77 hadi chini ya 30. Mabadiliko hayo pia, ambayo yalitafsiriwa kama adhabu ya kisiasa kwa Ruto kutoka kwa wadau wa serikali ya Rais Kenyatta, yalizusha hisia na maoni mseto kutoka kwa Wakenya, huko wakazi wa Eldoret na Sugoi wakijitokeza kulalamikia mabadiliko hayo na kile walichokisema ni kujaza pengo la ulinzi ulioachwa baada ya GSU kuondolewa Sugoi. Mkuu wa watumishi wa naibu rais Ken Masinde aliwaandikia barua Inspector General wa polisi Hilary Mutyambai, mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua pamoja na mkuu wa idara ya upelelezi ya NIS kulalamikia kuondolewa kwa GSU nyumbani kwa Ruto na kuwataka kurejeshwa mara moja. Kufuatia mabadiliko hayo, msemaji wa Ruto pia alisuta serikali kwa hatua hiyo, akisema ni mbinu ya kumtoa nguvu za kisiasa Ruto ili kumzuia kuwa debeni katika uchaguzi wa mwaka 2022. Kwa upande wake, msemaji wa polisi Bruno Shioso alisema kuondolewa kwa GSU kwa ulinzi wa Ruto ni mabadiliko ya kawaida tu ya mara kwa mara yanayofanyika kwa nia ya kulainisha operesheni na shughuli za kila siku za idara ya polisi na wala sio tendo lenye misingi ya kisiasa. Wanasiasa wa mrengo wa Ruto pia walijitokeza kukosoa hatua hiyo. Seneta Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet, Samson Cherargei wa Nandi na seneta kuteuliwa Millicent Omanga ni baadhi tu ya viongozi wa mrengo wa Tangatanga walioikosoa hatua hiyo. Akizungumza huko Nandi siku ya Jumapili, Cherargei aliahidi kumwandikia barua spika wa bunge Justin Muturi akimuuliza awaite Waziri Matiang'i, Inspector Jenerali Mutyambai na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua mbele ya bunge kueleza kilichochangia mabadiliko ya ulinzi wa Ruto. Huku haya yakijiri, Ruto ameonekana kupuuza hatua ya bunge kumtaka Matiang'i na wengine wajieleze, akisema hana tatizo lolote na ulinzi wake kubadilishwa, tamko ambalo wapinzani wake wamesema ni la unafiki, kwani wale wanaomtaka Matiang'i kufika mbele ya kamati ya bunge ni watu wa karibu na Ruto. Katika tamko lake la kwanza kufuatia mabadiliko hayo, Ruto alisema usalama wa Wakenya ndio kipaumbele kwake, wala sio ulinzi wake binafsi, na kwamba maafisa wote wa usalama ikiwemo wale wa kitengo cha AP wana uwezo wa kumwekea ulinzi. Kwa kile kilichoonekana kama kejeli, alisema iwapo walinzi aliopewa na serikali watahitajika katika shughuli yoyote muhimu ya usalama nchini, yeye yuko radhi kuwekewa ulinzi na mabawabu wa G4S. Na baada ya bunge kumtaka Matiang'i ajifikishe mbele ya kamati yake ya usalama, Ruto hapo jana kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter alisema kikao cha Matiang'i bungeni ni kupoteza muda tu wa bunge, kwani yeye hana malalamishi na mabadiliko ya ulinzi wake. Ruto alisema wale wanaosema kitengo cha Administration Police AP ni cha hadhi ya chini wanakosea, akisema jambo linalohitaji kupewa kipaumbele ni lile la utovu wa usalama katika maeneo yanayokumbwa na mizozo ya malisho na wizi wa ng'ombe kama kaunti ya Laikipia na vitongoji vyake. Siku hiyo ya Jumanne, picha za video ziliibuka mitandaoni zikionyesha naibu rais akinywa chai na kushirikiana na maafisa wapya wa AP waliotumwa kumpa ulinzi katika boma lake rasmi la Karen jijini Nairobi. Haya yanajiri wakati uhusiano wa Ruto na Rais Kenyatta unaendelea kudorora kila uchao. Ruto na Kenyatta hivi juzi wameonekana kujibizana kwa maneno, huku Kenyatta akisema Ruto anapaswa kujiuzulu badala ya kuendelea kuikosoa serikali ambayo ilimpa wadhifa wake wa naibu rais. Kwa upande wake, Ruto ameonekana kumjibu Rais Kenyatta akisema hatajiuzulu kamwe, kwani wajibu aliopewa na Wakenya kama naibu rais sio kazi rahisi kama kuuza barafu ya iskrimu, na kwamba hatochoka kutekeleza wajibu huo. Wababe wa kisiasa wanasema makubaliano ya handshake kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga wa ODM pamoja na mchakato wa maridhiano wa BBI ndizo zilipanda mbegu ya uhasama kati ya Rais Kenyatta na naibu wake. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.